Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hii inaweza ikawa ni good news kwa upande wangu, lakini pia inaweza ikawa ni good news kwa upande wa Rayvanny, na inaweza ikawa ni good news pia kwa upande wa Kajala. Kwa namna ambavyo habari nimeweza kuipokea, basi inaweza ikawa ni good news kwa familia zote hizi mbili, iwapo kama zitapata nafasi ya kuweza kukaa pamoja na kuweza kuweka mambo haya sawa bini sawia. Kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi, lakini pia wanafahamika kama wambea wa mjini Instagram, yani watu ambao wamekuwa wakivujisha baadhi ya habari ambazo zinakuwa zinaendelea, basi unaambiwa kwamba inasemekana lakini Rayvanny, familia ya Rayvanny na familia ya Kajala wamekutana pamoja na wameweza kujadili mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza, na kuna faini ambayo imetajwa ya kwamba Rayvanny hana budi kuweza kuilipa kwa mjibu wa kile ambacho kimeweza kuongelewa. Mimi nimepata hii story nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION mara baada ya kuweza kuipata, na of course kwa kile ambacho pia ameweza kukizungumza kwa upande wa Soudy Brown, nikasema hii ni story kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, basi sina budi kuweza kuisogeza hii story kwa ajili yako, kwa sababu ndivyo ambavyo pia nimeweza kuipokea. Kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na Soudy Brown, ameweza kuweka picha ambayo imeandikwa namna ifuatayo. Ameanza na breaking news, akasema hivi: breaking news, Steve Ake amefanikiwa kukutanisha pande zote mbili, kwani snitch mmoja hivi mzuri mzuri hivi anaripoti kuwa kikao kilianza mnamo majira ya saa 5 za usiku na kikaisha mnamo majira ya saa 11 alfajiri ya kuamkia leo hii. Unaambiwa upande wa mshukiwa umependekeza akulipa fidia familia ambayo itakuwa ni fidia ya shilingi milioni 2 na elfu na laki tatu. Nitaka niseme 30,000, ni laki tatu, milioni 2 na laki tatu. Na narudia muda sio mrefu kukupa update ya kilichoweza kuzungumziwa na kinachoendelea, na hakika hiyo ndo habari ambayo kwa upande wangu mimi ninayo kwa ajili yenu wote. So mwana HAS_BILLION, nikawa nimeipata hiyo ya kwamba familia mbili, familia ya Rayvanny pamoja na familia ya Kajala, kwa bahati nzuri zimepata nafasi ya kuweza kukutana na kuweza kudiskasi mambo mengi sana kuhusiana na hilo. Lakini pia nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuambiwa pia na kudokezewa hapa ya kwamba aliyeweza kufanikisha haya yote ni Steve. Sijajua kwa nini Steve, kwa nini Steve anakuwa mtu wa mbele sana karibia kwenye kila jambo ambalo inakuwa linahusisha masuala ya sanaa. Nakumbuka mwana HAS_BILLION last time, kwa wale ambao amekuwa akifuatilia namna ambavyo mambo yamekuwa yakijitokeza kwenye mitandao ya kijamii especially tasnia ya sanaa nchini Tanzania, Steve amekuwa ni mpambanaji, yani I mean amekuwa ni mpambanaji. Mwanzoni kabisa mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Steve amekuwa mstari wa mbele kiasi hiki. Nikagundua pia, unajua binadamu tumeumbwa tofauti. Kuna ambao walikuwa wanasema kwamba Steve ana kihelehele. Kuna watu ambao walikuwa wanasema hivyo, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Steve ana moyo wa kujitolea. Unajua kila mmoja anazungumza anachokijua. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza, na we got this time, we got this news. Ningesema sina budi kuweza kuisogeza kwa upande huo. Sasa hebu niambie kwa upande wako, je, kama ni kweli hiki ambacho imeweza kuongelewa na Soudy Brown, kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao akizungumza vitu huwa tunapata nafasi ya kuweza kuviona kwenye mitandao ya kijamii. Anapoweka wazi baadhi ya mambo, watu wanapata nafasi pia kuweza kuyaona hayo mambo yakijitokeza rasmi kabisa kwenye masikio na macho ya watu. Je, iwapo kama itakuwa ni kweli, kwa upande wako mwana HAS_BILLION ungekuwa na ushauri gani? Ningelipenda pia kusikia kutoka kwako mwana HAS_BILLION, ungekuwa na ushauri wa design gani? Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani uweze kukitambua ni kwamba Rayvanny kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo ndipo aliweza kuposti zile video, hajafanikiwa kuposti kitu chochote kile, na hatimaye leo tunaingia siku ya 4 tokea ameweza kuposti vitu ambavyo aliweza kuviposti ambavyo viliweza kuzua taharuki. Leo tumeingia siku ya 4, hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram.
Lakini kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji namba moja kabisa wa mitandao ya Instagram na ambao pia amekuwa akifuatilia kwenye akaunti ya Kajala, nazungumzia mrembo wangu Frida Kajala, namuitaga hivyo, kuna baadhi ya watu wanatamka Frida. Frida wa Kajala, kwa namna ambavyo amekuwa akitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa upande wake yeye pia hajaweza kuposti kitu chochote kile kwa muda wote huu ambao umeweza kupita. So huenda labda kuna kitu ambacho kinaendelea, na imekuwa ni sehemu ya maswali mengi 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 mno ambayo watu tunajiuliza. Je, Frida pamoja na Rayvanny ni kwamba hili tatizo limewagusa mpaka wanashindwa kufanya mambo mengine ambayo inabidi yaendelee kufanyika? Yaani maisha yamekuwa kama yamesimama kwa upande wao. Yamekuwa ni baadhi ya maswali tu ambayo tumekuwa tukijiuliza, na of course tunapata nafasi ya kuweza kufuatilia na kuona ni kwa namna gani ambavyo pia imekuwa ikiendelea. Nikasema mimi pia nikipata nafasi nzuri ya kuweza kuyazungumzia, basi kwa sababu ninafanya kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, I have just to do this man, I have to do this. Yaani lazima niwahakikishe kwamba nasogezea update hizi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepenyezewa dakika chache ambazo zimepita, nikaambiwa kwamba ako upande wa Kajala na upande wa Rayvanny wamekutana kuweza kuweka suluhisho la matatizo ambayo yanaendelea. Nikasema that is good, kwa sababu pia unajua maisha mengine ni lazima endelee. Sijajua kwa upande wa bwana HAS_BILLION wewe unasemaje? Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema, nakumbuka jana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba HAS_BILLION inabidi hili tatizo litatuliwe kifamilia, na iwapo kama litapata nafasi ya kutatuliwa kifamilia, basi vyombo vingine ama nguvu zingine kutoka nje ya familia itakuwa ni rahisi kuweza kukaa chini na kutatua tatizo hilo, kwa sababu iwapo kama upande mmoja ukikataa kufanya jambo, basi upande wa pili una uwezo mkubwa sana wa kuweza kulifikisha sehemu kubwa, kama kupeleka kituo cha polisi kutoa taarifa, maybe kama kesi itakuwa ni kubwa kuweza kuipeleka mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kama ameshindwa kuelewana. Lakini pia iwapo kama anaweza kawa ameshindwa kuweza kuweka mambo vizuri back in these early stages, basi ni rahisi pia kuweza kuisogeza hiyo habari kwenye level zingine ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi nje ya zile ambazo sisi tunakuwa tumezoea kuwa tunazisikiliza. So moja kati ya habari ambayo pia walikuwa wanazungumza kwa upande wao, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanasisitiza ni kwamba wanatamani kuona hili jambo linaishia kwenye mikono ya familia. Na mimi pia nikaipata hiyo story, nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa wana HAS_BILLION pia tuweze kusikia kwa upande wao wanasema vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Je, hii story kwa upande wa mwana HAS_BILLION angalitamani iweze kwenda mpaka kufikia level zipi? Yupo tayari kuona kwamba hii kesi inaenda kwenye level ya mahakama zaidi, ama yuko tayari pia kuona hii hapa inakuja pia hapa kwenye masuala ya kifamilia zaidi? Niambie kwa njia ya comment mwana HAS_BILLION, nami pia nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili pia uweze kuzipokea update hizi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia kwa kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.